Najaribu kukimbia kwa sababu muda wetu ni mfupi, na huko kanisani mwetu ngali nitatumika, mimi ndio natumika leo, niko na double trafo. Baraka ni kusema nini? Baraka ni kitu kinachotosha mtu katika huzuni na kumuweka katika furaha. Hiyo ndio inaitwa baraka. Baraka ni kitu kinamtoa mtu katika huzuni na kumuweka katika furaha. Amen, amen. Baraka ya kwanza ambayo tunakutanana kanisani, ambayo tunakutanana katika nyumba ya Baba, ni pale mnakusanyikiaka, kwani mnapata neno. Kwa maana Yesu aliwaambia mitume wataishi neno. Msomaji mzuri atusomee Mathayo 7:24. Mathayo 7:24. Tusikie baraka ya kwanza ni neno la Mungu tunalolipata kanisani.
Tunakwenda kusoma Injili kama ilivyoandikwa na Mathayo Mtakatifu sura ya 7 mstari wa 24.
Ndio. Ndio.
Nayo Biblia inasema, basi kila asikiaye hayo maneno yangu na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba.
Biblia inasema kila asikiaye haya maneno na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba.
Amen.
Shuka.
Tunashuka, mvua ikinyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikaipiga nyumba ile isianguke, kwa maana misingi yake imewekwa juu ya mwamba.
Mvua ikanyesha, mafuriko yakaja. Aha. Ile nyumba isianguke, imeweka juu ya mwamba.
Amen.
Shuka.
Tunashuka 26.
Ndio.
Na kila asikiaye hayo maneno yangu
Na kila asikiaye hayo maneno asiyafanye atafananishwa na mtu aliyejenga nyumba yake kwenye mchanga.
asiyafanye atafananishwa na mtu mpumbavu aliyejenga nyumba yake juu ya mchanga. Mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikaipiga nyumba ile ikaanguka, nalo anguka lake likawa kubwa.
Mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, ikaanguka, anguko likawa kubwa.
Amen.
Shangilia Yesu kwa makofi makubwa. Kanisani tunapata neno la Mungu. Mwambie mwenzako acha kushirikia mhubiri bwana. Mwambie mwenzako acha kushirikia mhubiri.
Acha kusaidia mhubiri.
Unatabasamu hivi, unatabasamu nafurahia hata na mimi. Amen, amen.
Amen.
Kama utabasamu tutakushakia. Haleluya. Yesu anasema, Yesu ndiye anaandika injili yote, ni injili ya Yesu Kristo. Hizi siku niko na somo ambalo tumelianza kanisani mwetu juu ya Agano Jipya. Niko nafunza juu ya Agano Jipya. Yesu yuko anawaambia mitume, anaambia watu ambao wako wanamsikiliza, ambao wako wanakuwa na pamoja naye, anasema kila asikiaye maneno yangu na kuyafanya atafananishwa na mtu aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Amejenga nyumba juu ya mwamba. Si wenyewe tulitoka kule Mauvira tunajua Tanganyika na Bubembe huko Tanganyika, eh? Nilifika Bubembe nikaingia Swima kuvita. Waswima shaona, nikaona kuna nyumba zingine ziko karibu na Tanganyika, hasa kule kwetu Uvira wenyewe wana maviwanja tereni ya hivi, mtu anajenga karibu na Tanganyika. Mesiku Tanganyika na anatomboka, anasirika, kunyumba wote mnakutana huko Umai. Mungu akubariki baba. Unaanza kuogelea. Basi. Haleluya. Aliyejenga nyumba juu ya mwamba ni mtu ambaye amesikia maneno yangu. Yesu alijua watu wako wanamfuata, lakini kuyaweka mioyoni mwao iko vigumu. Anawaambia aseme, kila asikiaye maneno yangu na kuyafanya anafananishwa na mtu aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Mvua ikanyesha, mafuriko yakaja mengi, kwa sababu mvua inaweza kunyesha mafuriko siku hiyo, na hiyo mvua ukuya to Ni nini tunaita kwetu mfereji? Mvula ikinyesha mingi mfereji inakuya, eh? Asema mafuriko yakaja yakakutana ile nyumba imesimama ndi. Haleluya. Hapana tu ugonjwa kadogo unapiga simu kwa mchungaji, mchungaji niko mgonjwa, kichwa na kuluma, mchungaji anakuambia okay, ngoja tuombe Mungu, anakuombea Mungu, anakuombea Mungu. Siku mbili tatu, niligonjoka, mchungaji nipigie simu, hakutaka niangalie unatoka mkanisa. Amejenga juu ya msingi wa mchanga, hana msingi ya mwamba huyo. Mwenzako anakupata mbaya kidogo na wachia kwa yao. Amen. Na Kiingereza mrefu na Kiingereza kuja kishavuma. Ukiona mtu wa hivyo kiongozi mkwaya, usishinde kunahangaika. Huyo hakujenga kumwamba.
Amen.
Aliyejenga juu ya mwamba, hata matatizo yakija anasimamaka.
Hallelujah.
Hata wakifarakana mubaraza anasimamaka. Hana muda ya kufanya vikao wamtoshe mchungaji. Nimependa hii baraza sana, ina wazee waliokomaa. Mungu awabariki, awalipee siku mingi, awape maisha marefu.
Amen. Hallelujah.
Haleluya. Hata mimi ni mchungaji, tunahitaji kupata watu kama hao. Ukiwa mchungaji jene, unahitaji upate wazee ambao watakushauria. Jina la Bwana libarikiwe. Baraka ya pili, tukisoma kwa hiyo baraka ya kwanza, ukisoma Yohana 8:31 utakutana Yesu anawaambia, nanyi mkikaa katika neno langu mumekuwa wanafunzi wangu. Yesu amesema hayo maneno. Niko nafundisha na kuhubiri. Usisahau kwamba somo letu baraka tano tunazozikuta katika nyumba ya Mungu. Amen. Baraka ya pili ni nyimbo. Nyimbo zinaleta faraja. Nyimbo zinaleta ufungulivu. Nyimbo zinaleta kubomoa miamba ya shetani. Nyimbo zinaleta baraka katika kanisa. Nyimbo zinatoa mapepo. Msomaji mzuri, soma pale tena. Soma Matendo ya Mitume 16:25 nasema nini?
Matendo ya Mitume
16:25 Kiingereza Kenya tunasema. Yes, akiwa mzuri.
35.
55. 25 bwana. So, twende baba.
Oh. Matendo ya Mitume 16 na mstari wa 25.
16 verse. Asante. Soma baba.
Nasi tunakwenda kusoma katika jina la Yesu.
Amen.
Lakini panapo usiku wa manane, Paulo na Sila walikuwa wakimwomba Mungu na kumwimbia nyimbo za kumsifu,
Aseme palikuwa usiku wa manane, Paulo na Sila wako na kumwimbia nyimbo za kusifu,
na wafungwa wengine walikuwa wakiwasikiliza.
na wafungwa wengine walikuwa wako wanawasikiliza tu.
Tunaendelea.
Endelea baba.
Ghafla pakawa tetemeko kuu la nchi, hata misingi ya gereza ikatikisika, na mara hiyo milango ikafunguka, vifungo vya wote vikalegezwa.
Ghafla pakawa tetemeko kuu la nchi, misingi ya gereza ikafunguka, shuka na milango ikafunguka, vifungo minyororo yao wote ikafunguka.
Tuendelee.
Shuka.
Yule mlinzi wa gereza akaamka, naye alipoona ya kuwa milango ya gereza imefunguka, alifuta upanga,
Ule mlinzi akasimama, alipoona milango ya gereza inafunguka, akavuta upanga,
akataka kujiua, akizani ya kuwa wafungwa wamekimbia.
akataka sasa jichinje juu yezo nzamu, wafungwa wote wanakimbia, nataka sasa jiue.
Ila Paulo akapaza sauti kwa nguvu akisema, usijizuru, kwa maana sisi sote tupo hapa.
Paulo mtu wa Mungu akamwambia, mhudumu, usijiue, tupo pale. Shuka pale, kuna neno natafuta pale.
Akataka taa ziletwe, akarukia ndani akitetemeka kwa hofu, akawaangukia Paulo na Sila.
Akaenda akamwangukia Paulo na Sila, akamwambia, ndugu zangu, nifanye nini ili nipate kuokoka?
Kisha akawaleta nje akasema, bwana zangu, yanipasa nifanye nini nipate kuokoka?
Anaona Simu yangu iokoke. Sema amena. Aseme hautaokoka wewe peke mama, na watoto yako na mume wako na jamaa lako lote liokoke. Haleluya.
Amen.
Faida ya pili ambayo tunakutanana katika nyumba ya Mungu, nyimbo zinaleta utukufu, nyimbo zinaleta wokovu. Matatizo ya leo wachungaji ambayo tuko nayo baba, ndio tumwambie Mungu atusaidie kwa hivi vitu. Waombaji wa leo hawatuimbiaki tena kwa utukufu, basi wakilia tu makopie, wanakopia ya nchi. Siku moja niko na wahubiri kanisa letu, nikamuuliza waimbaji, hii dance niko ninaona na mtandao na mkanisa watu wanalinga wanakuwa hivi, hii dance ilitokaka wapi? Elezea nakutana mabiana wako huko. Yaani kiongozi wa kwaya. Ushaona na wewe sasa?
Yuko kule.
Kiongozi wa kwaya yuko wapi? Niambie tena, nilikuona wewe au dance yake kabisa. Nilikuona kabisa. Unafanana kiongozi. Hizi dance wanadanse hivi mkanisa zilitoka wapi? Ni Roho aliwafunulia. Ninapokumbuka hii dance sasa ilikuyaka tungali washene washene walisema kama ilitoka kwa Diamond. Ndio Diamond? Ndio mlitaka hii dance ya? Sio hivyo? Sasa leo inatoka kwa dunia inaingia na mkanisa. Inapofika kwa hii watu, ninasema sana. Tena ninasema kwa hasira. Mimi ni kiongozi wa kwaya. Nilianza kuimba niko mtoto mdogo. Nilianza kuongozi nina navala kapitula. Kwa hiyo nilivaa kapitula pantalon ovyo, sio vile mama. Mama ndio vile, sio vile. Unaona mtoto kama afika sekondari anavala pantalon. Wachungaji mliona? Nilianza muimbaji niko mtoto mdogo. Tukaanza kuimba. Na mpaka hivi nilikuwa mchungaji niko naimba. Nilitunga kwaya ya watu ile. Ilianza watu ile. Nikaacha ile kwaya inakuwa na waimbaji 50. Bali nitosha kanisa yetu, mwalimu akanitumana uende kanisa fulani, nikaenda tunga kwaya. Sasa nyimbo waimbaji ndio ilikuwa msingi mkubwa wa kanisa. Kanisa inaweza kukosa maombi, mema waombaji wanakuwa na siku yao ya kujiombea. Waimbaji wanakuwa na siku yao ya kumsogelea Mungu. Mwimbaji anakuwa tofauti na mtu mwingine. Mwimbaji hawezi kumfananisha na mtu wa dunia. Leo waimbaji ndio washafanana, wanazidi hata makahaba. Mivalio ya waimbaji inatisha kanisani. Msiwazie hawa watumishi, kwa wengine wanaweza ikala huko. Sio vile pastor. Wapasteri washaka kimbia madhabahu juu ya nini? Mnapokuja kuikala mbele muimbe, si mnatupatia nyuma. Sio vile? Si huku mnatupatia misusu yote huku. Sasa sio wapasteri tuko tunaona dance yako na mwili yako, unafikiri pastor anajazwa, kumbe amefunga macho asione venye uko naona mbele. Unakuja na vanisho na funga na funga mpaka nguo ya ndani inajichora. Wewe mwimbaji, nani aliyekuroga? Alafu tutakaposema unasema kwamba ile kanisa ni la kanisa ya zamani, wangali wanaleta ya zamani. Yesu ni wa zamani zote. Tunasema kama Mungu wa zamani zote. Mungu hayakuwaka wa mpya. Mungu ni wa zamani. Kanisa la kiroho lilitembea mkiroho, lilitembea mpako wa Mungu. Hapana kunavalia pantalon humu, alafu unaanza enda hivi. Iko na shuka inataka anguka naenda hivi. Wakipiga dansi huko tu hivi. Ndio bakikupatia examen fanya hivi pantalon na shuka. Siku moja nilikuwa na mkutano wa siku 3 Malawi. Akanialika niende nihubiri. Niko na hubiri, wanaita sifa na maabudu. Dada ambaye kuna tuimisha sifa na maabudu, jipe ya yule ya magoti pasula mpaka huko.
Nikasema Mungu wewe, sasa niko mbele ndio televisheni, nikasema sitafunga macho mpaka nitaangalia kinachoendelea. Mungu akaniambia angalia bien, nikafungua macho bien. Hatutafungaka macho, tutakuwa tunaangalia tu, sasa tutahubiri, tujue venye tutawaambia baba.
Amen. Amen.
Niko naangalia kwa Bwana wa mabwana leo akifanya hivi mguu mmoja mbele, wewe nayo inaonekana na mezao anakuona. Nachunga niangalie iko na rangi gani, nikaona ya nywele sawa, twende. Niliposimama kwa madhabahu nikamwambia mchungaji, Mungu ameniambia nikuambie pamoja na waimbaji wako hawafai.
Amen.
Nikasema kisi Mungu amenijalia kusema. Dada mmoja kaka mmoja kuna piga gitari. Haleluya, iko na sheria ya huku mpaka hapa. Mwimbaji anakuja imba na pantalon ya sheria, umenaswa wala umelasiwa. Sheria anakuja imba dudu tena kwa piga tena basi dudu dudu dudu. Kafari yote tena ya mweusi kunaonekana. Kwale zako chungia mke wako nyumbani, haziko za kuonesha hapa kanisani. Aseme Paulo na Sila waliomba na kuimba, milango ya gereza ikafunguka.
Amen.
Biblia inasema mili yenu ni hekalu la nani?
La Mungu.
La Mungu. Sasa hekalu la Mungu litaingia liva yao shakata maziwa mara pili. Liva yako nakata maziwa mara pili, sikusema tu na kuona kama nakata maziwa mara pili sawa. Lakini siwaoni huko. Juu nikiwaona ningesema Yesu ninasema tu. Inakata juu niko mwalimu. Inakata huko. Wana wa Bwana Mungu ataingia mliziwa liko wazi Bwana. Hakuna baraka utatuchezea zaidi utatubariki nazo. Kuliko tuone baraka tuko tunaona ile kifua kama ni Arusha kama ni Abuja. Bwana wa Bwana. Hii ni nani aliyekuroga mwimbaji?
Nani? Nani?
Mungu atuhurumie sana. Waimbaji tufanane waliookoka. Tufanane watoto wa Mungu. Haleluya.
Amen.
Aseme Paulo na Sila wakaimba, milango ya gereza ikafunguka. Twende baraka ya tatu, maombi. Soma Isaya 38 mstari wa 2. Isaya 38 na mstari wa 2. Maombi inatusaidia kuzungumza na Mungu. Kuimba, kuomba, kuzungumza na Baba wa mbinguni. Tunaimba kauli. Soma Isaya 38 mstari wa 2. Maombi inatusaidia kuzungumza na Mungu.
Isaya. Tunakwenda kusoma chuo cha nabii Isaya 38.
Ndio.
Mstari wa ngapi tena mtumishi?
Mstari wa pili.
Mstari wa pili.
Amen.
Biblia inasema,
Biblia inasema
basi Hezekia akajigeuza,
Hezekia akajigeuza,
akaelekeza uso wake ukutani,
akabeba uso wake kwenye kibambazi, akamwambia Mungu, akasema, Ee Bwana, kumbuka haya na kusihi,
akamwomba Bwana akasema, E Bwana, kumbuka haya nakusihi kwamba nimekwenda mbele zako katika kweli na kwa moyo mkamilifu na kutenda yaliyo mema machoni pako.
ninakuja mbele zako katika kweli na kwa haki na kutenda yaliyo mema machoni pako.
Hezekia akalia sana sana.
Shuka.
Ikawa neno la Bwana likamjia Isaya na kusema, enenda ukamwambie Hezekia, Bwana Mungu wa Daudi baba yako asema hivi, mimi nimesikia maombi yako, nimeyaona machozi yako, na tazama, nitaziongeza siku zako kiasi cha miaka 15.
Neno la Bwana likamjia Isaya na kumwambia, ninamwambia Ezekiel, Bwana Mungu wa Daudi anasema hivi, nimesikia maombi yako na yaona machozi yako. Tazama, siku zako 5.
Amen.
Shangilia siku makofi. Maombi jameni yanaletaka baraka. Maombi siku hapa juzi juzi tuko kwa maombi, mtu mmoja anasema sema watu wa Maafrika wanafungaka juu hawana vya kukula. Jana nikasema unajua kuna watu wengine wanaelewaka hivi kwa Amerika amemaliza kila kitu.
Hivi kwa Amerika haiwi kama kuko vitu vingine anaweza hitaji. Unaweza kuwa Amerika lakini unahitaji neno la Mungu. Kwa sababu siku moja tutakufa. Amen, amen. Siku moja tutakufa. Mungu anamwambia Isaya atabii amwambie Ezekieli juu ya maneno yake. Ezekieli, Mungu anamwambia tengeneza maisha ya nyumba yako, kwa maana unataka kufa. Ezekieli akakumbuka yenye anamfanyizia Mungu. Haleluya. Kuna mambo mengine unahitaji kumkumbusha Mungu. Siku nyingine nitafundishaka juu ya kumkumbusha Mungu. Niko na ile somo, maneno gani unaweza kumkumbusha Mungu? Mungu akitubariki tena tukue pamoja, nitafundisha hilo somo. Ezekiel anamwambia Mungu, anasema hivi, anaenda kukibambazi kwenye yeye macho yake na kibambazi, hataki madistraction ingine. Anamwambia Mungu, kumbuka vyenye na mie nilifanyaka baba. Ndio vile mchungaji wangu. Mchungaji amesema yeye atakuwa anatosha 200 kumwezi kuwiki. Kila wiki ya mwezi anatosha 200. Saa magumu yatakuya mwake. Atakuya hapa nagusa kwa kibambazi, anamwambia Mungu, niko natosha 200 yangu, nilipe hayo, rudisha haya magumu ya kuwa mazuri. Mungu atafanya kitu, unamkumbusha. Wewe Yesu kuna nipigia budget ndaona asipere kesho. Huruma. Ezekieli akaomba Mungu. Mungu akamuongezea miaka 15. Maombi, niko nataka kukwambia kwamba maombi inafungua vile vyenyewe vilifungwa juu ya maisha yako. Maombi inaleta baraka katika maisha yako. Maombi yanaleta mafanikio katika maisha yako. Maombi yanakufanya kutembea pamoja na Mungu. Ndio maana tuko na kundi la maombi kanisani. Tatizo sasa la waombaji nao. Waombaji wa hizi siku hawako tena watu wa kushauriwa. Akienda bwana anasema hivi, mchungaji Mungu ameniambia hivi. Mchungaji mwambia sawa, tumesikia, tutalifuatilia. Mara tena tena, mchungaji Mungu ameniambia hivi, tutasikia. Hawa wazee hawawezi kutabiri, lakini Mungu amewapa hekima ya kuchunguza.
Amen.
Tatizo ya waombaji hawataki tena nao wachunguzwe. Pale kwenye ametabiri na ndio hapo hapo ametabiri.
Hey.
Nimeshukuru Mungu kwa sababu na mimi amenipa karama ya kutabiri.
Amen.
Ulipokuja kuja kwetu, niliformia waombaji wangu nikamwambia, sasa tunaenda fasi. Mtu akiruka ruka na wewe basi kuoneye. Sababu yake mwenda wapo fasi nyingine. Benzani walifanya lokale wanaanza ruka. Mtu mko na makarama kwa mashaka. Akiruka ruka na wewe mkutanana na watu wawili. Mnachanga mna anasema wana wakwemo ye. Twende pole pole. Hapo vile baba yangu.
Ndio.
Ndio maana niliambia wachungaji yangu kunyumba, nikaambia mapasteri wangu, pasteri mwenyewe atakuwa muombaji na mvuta. Haiko tena pasteri wa kanisa.
Kabisa.
Ndio hao wana watatuonea mchungaji. Ndio maana tunahitaji na sisi tuko ndani ya maombi. Siku mchungaji anaenda maombi, uchunguze nabii wenu. Kama anakuwa anatabiri sana, ukiona mchungaji anakuwa anatabiri sana. Yeye mchungaji anakuja. Ataniona. Haleluya. Haleluya. Shangilia Yesu.
Oh, anastahili, anastahili.
Tuko pamoja? Unanipata mzuri? Niko nataka nikuambie kwamba maombi yako yanabomoa. Kuna aina nyingi za maombi. Ana aliomba maombi haiko ya kufunga. Ana kienda fasi baba baba baba. Baba Mungu nikumbuke nipatie mtoto. Haikuwa maombi ya kufunga. Anakutanana na mtumishi Eli. Eli anamwambia mama, mpaka saa hii leo ya asubuhi. Anamwambia baba, sile waki na Anasema kweli mama na mtoto tena na maombi ya uchungu. Amen, amen. Mungu ameniambia dada, kuna kitu atafanya leo.
Oh yes.
Siogope. Hiyo shamba ninaona yako kwamba ni ya operation. Leo tutaifunga kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. Tutaifunga. Hatuna muda kuwa na Wakristo ambao wako na magumu na tuko tunaomba, alafu tupige hizi ngoma turuke, kisha watu wanakia wako matatizo. Hakuna. Yesu alitembea na miujiza, alitembea na neno, akatembea na mafundisho. Sasa kama hili kanisa lina waombaji, lazima tumwambie Mungu. Amen, amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Eli akamwambia Hana, itakapofika mwaka kesho siku kama ya leo utakuwa umezaa mtoto mwanaume. Hana akamwambia Mungu hivi, Baba, ukinipa mtoto mwanaume na mupana anakuwa wa Mungu. Ana anamwambia Mungu, isipotu banite tu nimezaa mimi ule mtoto ukinipa mwanaume na mpana anakuwa wa Mungu. Sema Ana alipozaa akamwita jina lake nani? Samuel. Akampana kwa ule ule nabii aliyemtabiria. Leo nabii wa leo wanapotaka kutabiri maneno, wanatafuta historia, wanatafuta ulifanyika nini, ndio kuja kuletea maombi. Nimeona hivi baba dada moja tuko maombi, anaona papa mmoja iko na sashe, anaipatia mdada unibebe kunyumba. Alishaemea bora anaipatia mwingine dada unibebe kunyumba. Anafika maombi, anaenda baba na kiongozi, kiongozi, kuna mtu nipatia sashe, kuna mtu nipatia sashe. Ungama ungama kiongozi bana ra. Lakini si wanajifuruga chini baba. Kiongozi akasema roho wa shetani nyamaza.
Amena.
Kiongozi naye ndio kiongozi wa maombi akamwambia nyamaza. Akamwambia hiyo sashe nilipatia fulani niwe kunyumba. Mwende mwambie bibi yako. Kuna tena maroho zenye ziko zinatoka Texas, za zinatoka wapi zina. Koma kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Maombi ya ukweli yatatumana hili kanisa linajaa tu, tuna maombi ya ukweli.
Ya ukweli. Amena.
Maombi ya ukweli yanabomoa kila misingi mibaya, hata wachawi wakikuya. Unajua kama mko na maombi, waombaji wako si mko?
Tupo baba, tupo.
Kama mko na maombi ya kweli, kila mwenye atawajaribu mnaonaga straight. Nilikuwa na rafiki wangu nilimlea mtoto mdogo, baba mtumishi, kama ungelikuyaka na manyanga yako unaingia tu maombi. Singa ya wale dada ilikuwa na waka mubaya. Tukibaki tualika kwanza na mchungaji kule mna bana tuiba, mimi sitaenda. Juu ya nini? Sitaenda. Ni singa yangu ni ya mubaya, nishaona vya mubaya. Akituambia tushaona vya mubaya, tunaambia hatuendi. Tutaenda tuache nabii nyumba. Bali mbaya. Sasa tunaambia tunabakia. Nabii wa kweli anatembeaka kwa mpango wa kanisa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Twende na baraka ya nne. Baraka ya nne ni kutoa sadaka. Mathayo 6:20. Ndio soma baba pale sakawi.
Mathayo
20 nasema hivi.
6:20. Nasi tunakwenda kusoma katika jina la Yesu.
Amina.
Basi jiwekeheni hazina mbinguni,
Aseme weka hazina yako mbinguni,
kusikoharibika kitu kwa nondo wala kutu, wala wevi hawavunji wala hawaibi.
kwenye hakutaharibika kitu, wala wizi wala nondo. Amen.
Kwa kuwa hazina yako ilipo, ndipo utakapokuwapo na moyo wako.
Na roho.
Amen.
Amen. Baraka ya nne ni sadaka. Tunapotoa sadaka, kuna kitu huko unaenda unajifungulia katika maisha yako. Amen, amen.
Kuna sadaka nyingi. Unapotoa sadaka usikuwe na wewe tu mfuko unatia tu. No, unapotoa sadaka sema neno. Mungu, sadaka yangu nahitaji ukingo mkazi yangu. Kama kuna kazi wanakuweka nafasi ya mzuri. Hizi siku tuko tunatumika na kiongozi nimeona huko. Ule baba. Kwa sababu anatuma kule kulaini. Tunaweza kukutana tuko mkampani moja lakini tunapishana vipawa. Si kweli ile? Tunatumika na mzee mmoja hata kuona kwa mzee tunaenda Ulaya sahau na kazini. Sasa tuko mkazi ya Mungu na sisi tunapanda level bwana. Wakati mmoja wananitosha tangu nilishaje shift naenda kwa magharibi, sina nafasi, wananibeba. Sasa wale wakitafuta watu. Tuko wawili wananibeba mimi wala na mzee. Siku moja kijana akaniambia, mzee papa, hapa mara hiyo bana tuvunje. Spidi iko mingi, nikasema hakuna. Sasa unapopata nafasi ya mzuri, sadaka yako mwambie Mungu, natosha sadaka hii nafasi wameniweka nisitokake huko. Si kweli? Sasa nikaona yeye mwenzetu anaenda hapa, nikajua siku bwana ni timu leader, sikumuuliza ni timu leader au si timu leader. Nienda kusema ni neema yake ya kuenda enda anapata dakika kidogo kwa kupumzika. Sasa wewe uko live. Sasa unapopata nafasi nzuri, mwambie Mungu, hii sadaka yangu uniwekee hapa. Kama umepata mume mzuri, hauko kwa makula ndio ulipata mume. Hauko kwa mauzi ndio ulipata mume. Siku moja nilifundisha kwamba kile kile kipata kwa maombi kitunze kwa maombi. Kama umepata mume kwa sadaka, tunza mume wako kwa sadaka, endelea kutoa sadaka ya kutunza mume wako. Sadaka ya kulinda watoto wako. Asema kwenye sadaka yako itakuwa ndio kwenye na roho yako itakuwa.
Yes.
Tunaenda kwetu ya mwisho tumalize. Eti baraka ya tano, ushirika wa meza ya Bwana. Soma Matendo ya Mitume 2:42. Baraka ya tano ni meza ya Bwana.
Matendo ya Mitume
2:45. Na mbili na mbili.
2:45. Biblia inasema ni katika ile Matendo ya Mitume sura ya 2 na mstari wa 42.
Ndio.
Wakawa wakidumu katika fundisho la mitume
Wakawa wakidumu katika fundisho la mitume,
na katika ushirika na katika kumega mkate na katika kusali.
katika ushirika na katika kumega mkate na katika kusali.
Kila mtu akaingiwa na hofu.
Kila mtu akawa na hofu.
Ajabu nyingi na ishara zikafanywa na mitume.
Ajabu nyingi na maishara zikafanywa na mitume.
Na wote walioamini walikuwa mahali pamoja na kuwa na vitu vyote shirika, wakiuza mali zao na vitu vyao walivyokuwa navyo na kuwagawia watu wote kama kila mtu alivyokuwa na haja.
Wote walioamini walikuwa mahali pamoja na kuwa na vitu vyote vyao kwa ushirika, wakiuza mali zao na vitu vyao. Te.
Amen.
Amen. Walidumu kwa maombi na vitu vyao kwa ushirika. Walidumu kwa maombi na vitu vyao kwa ushirika. Tuwe kwa umoja tulijenge kanisa, tuwe kwa umoja tulijenge. Mitume walikuwa kwa umoja wakalijenga kanisa. Walimega mkate. Mkristo ambaye hatumii meza ya Bwana hana ushirika na Yesu Kristo.
Amen.
Unabaki mkanisa mwaka mwaka mwaka, haumegi, hautumii meza ya Bwana. Ninaogopa kwa batanilogo, baki kurogea kwa meza ya Bwana tunajenga kwa Mungu. Maana sasa unaogopa nini kama wakurogi leo kesho unaweza kufanya accident na kufa? Tuko wakwenda. Baraka ya tano ni pale tunapata meza ya Bwana. Meza ya Bwana inaponyesha magonjwa ndani mwetu. Meza ya Bwana inaleta afya katika maisha yetu. Meza ya Bwana inaleta deliverance katika maisha yetu. Haleluya. Walikuwa pamoja, wakiwa pamoja, wakinywa pamoja, wakila pamoja. Hatuwezi kutumia meza ya Bwana ikiwa Kwa pamoja. Mungu akubariki. Acha niseme kwamba nimekuachia haya maneno kwa siku ya leo. Mungu akusaidie, Mungu akujalie neema ili kwamba uyatembelee katika maisha yako. Kuna mambo ambayo Mungu anataka uyafanye ili kwamba naye afanye kitu juu yako. Kuna vitu Mungu anahitaji ufanye ili kwamba naye alete juu yako. Inawezekana kuna mambo ambayo hapa nimeyazungumza, kuna nafasi umekosea, kuna nafasi umeacha upendo wa Mungu, kuna nafasi umeacha neno la Mungu. Kuna wengine wanakuja mkanisa kwa sababu baba yangu anaendaga mkanisa. Kuna wengine wanakuja mkanisa kwa sababu ndugu yake anaendaga mkanisa. Kama kuna jambo umesikia kwamba liko tofauti katika kiroho chako, simama tuombe Mungu. Inahitaji niombe Mungu juu yako ili kwamba Mungu afungue ambaye wewe zile baraka ambazo unaweza kukutanana nazo sasa shetani amezifunga, shetani ametaka kwamba usikutane na zile baraka. Uimbaji wako umeukata, umeacha kutumikia Mungu kwa sababu ya hauombaki tena. Ulikuwa naomba lakini umedhoofika, ulikuwa unatoa lakini hautoaki, ulikuwa unanoa meza lakini haunoaki tena meza. Simama tuombe Mungu juu yako. Kama uko simama tuombe Mungu ili kwamba nimalize. Kama unahitaji msaada, Mungu akusaidie, akutendee mambo makubwa. Mungu Baba, Yesu. Simama ili kwamba watumishi wa Mungu wanyoshe mikono juu yako kwa yale ambayo umeona kwamba mimi nimekosea Mungu kwa hili, mimi nimemkosea Mungu kwa hili, nimeacha hili, siko tena hivi. Simama, Mungu akubariki. Simama, Mungu akusaidie. Simama, Mungu akusamehe kwa yale ambayo unayafanya kinyume na mapenzi yako. Watumishi, tusimame tuombe Mungu. Tusimame wana wa Mungu ili kwamba tuwaombee watoto ambao wamesikia kwamba ili pasipokuwa inafaa, inafaa katika safari, siku moja tuchukue tukakaa. Usifiwe, usifiwe Yesu Kristo, Mwokozi mzuri. Usifiwe, usifiwe Yesu Kristo, Bwana nitakuona mbinguni. Karibu wazee, tuombe watu. Pasipokuona inafaa katika siku moja. Yesu Kristo, Mwokozi mzuri kabisa. Inafaa
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Neno ambalo Bwana Yesu alimwambia yule mwanamke aliyeletwa kwa habari ya fumanizi, alimwambia nenda usitende dhambi tena. Kwa hiyo Mungu hawezi kukusamehe endapo wewe mwenyewe unaendelea kutenda dhambi. Ukifanya msamaha kuwa ni jambo la kawaida, Mungu hawezi kukusamehe. Maana ameahidi ukitenda dhambi nenda usitende dhambi tena. Nilisema hapo kwamba hiyo ndio shida ya Wakristo wengi. Nilisema Biblia, Mungu anasema katika Injili ya Marko, mpende Bwana Mungu kwa akili zako na kwa nguvu zako. Tunaposema habari ya nguvu, tunasema mali. Amen, amen.
Amen.
Kwa sababu hakuna mali inayopatikana pasipo nguvu. Nimefanya miaka 2 na miezi 8 situmiki kazi. Nilikuwa sina chochote. Kwa sababu nilikuwa situmikishe nini? Nguvu. Lazima tumpende Mungu kwa nguvu zetu zote. Hiyo injili ambayo tumeipokea kusema kwamba mtu hauwezi ukamfanyia Mungu na nguvu zako zote, ni injili ya shetani, ni injili ya Farao. Alimzuia Musa akamwambia kwamba usiende na mali zako, lakini sisi tunaenda na mali zetu. Amen, amen.
Amen.
Roho yangu ananiambia kuna kitu ambacho unakisema moyoni. Ale na bana manga mutuma etabi. Eto le parent. Mama Riziki yuko hapa. Silipi rent. Ninalipa kila gharama ya nyumba, lakini pamoja na hiyo lazima nimtumikie Mungu. Amen, amen.
Amen.
Lazima tumtumikie Mungu. Fanyia Mungu kazi wakati ukingaliki na nguvu. Muda ndio huu wa kumfanyia Mungu kazi. Sisi hatuna injili ya Kiamerikani, injili ya tunakuonyesha, tunakuambia habari za kwenda wapi? Mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilisema mchungaji mmoja tulikuwa tunazungumza naye akasema, haya makanisa yenu yana injili ya Kiafrika Afrika, lakini sisi tunakuwa na injili ya Marekani. Moyoni mwangu nilichoma. Mchungaji amesema kwamba Mungu ni wa nini? Ni wa zamani.
Wa zama zote, zamani zote.
Mungu habadiliki, ni yule yule. Amen, amen. Ile wiki niliahidi kwamba nitafundisha somo linalosema dhambi tatu ambazo Mungu hasamehi. Halo.
Hello.
Tuko pamoja?
Ndio baba.
Na ninaandaa somo mavazi na mivalio. Mchungaji alipogusia nikamwambia mchungaji pale, hii somo ninaliandaa, mavazi na mivalio. Lazima ujikatae, ndio neno la Mungu linasema. Mtu akitaka kunifuata lazima ujikatae mwenyewe. Kujikataa kuna uchungu. Hatuwezi kwenda mbinguni kibosibosi. Tunakwenda mbinguni huku tunakuwa na maumivu kwa sababu yako mengi tungeyafanya, lakini kwa sababu ya Kristo tunafanya nini? Tunayaacha. Yalikuwa yanapendeza. Nilisema kwamba kuna mengi ambayo tunayaona ni mazuri na tukiyafanya ni mazuri, lakini yanashusha heshima ya Ukristo. Na kama Ukristo utakuwa umedharauliwa, hata Mungu atadharauliwa. Hauwezi kusimama ukahubiri na huko unadharauliwa. Halo.
Hello.
Muda wetu tunao. Basi tuombe Mungu. Mungu Baba yetu wa mbinguni, tuko mbele zako katika mchana wa leo. Tunashukuru kwa neno lako. Tunashukuru kwa jinsi Mungu unavyoendelea kutengeneza walio wako.
Maana una wivu na kanisa lako, na ndio maana unaendelea kutukumbusha kile ambacho kinaharibika katika maisha yetu. Ukamwambia Isaya aambie Hezekia kwamba atengeneze mambo ya nyumbani, kile ambacho kinaweza kuharibika. Na Hezekia akasimama ukutani. Kusimama ukutani kuna maana ya kutokujihusisha na mambo yote ya dunia. Macho yake ameyapeleka ukutani. Kanisa tungepeleka macho yetu ukutani ili mambo tunayoyaona katika dunia yasitupeleke sehemu. Bariki watu wako, endelea kuwatakasa kwa damu yako, uwape juhudi ili waweze kukutumikia. Kwa Yesu Kristo tunaendelea kuomba na kuamini. Amen.